Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuna sauti inaenea ya shekhe mmoja anaitwa Shekhe Hamid Jongo. Ni shekhe au imamu wa msikiti wa Manyema, pia ni katika mashekhe wa BAKWATA. Hadana Allahu wa iyahu. Sauti yake hii ndani yake kuna maelezo ambayo anaeleza kwamba kwanza amezungumzia kuhusiana na maandishi ambayo yanaandikwa mbele ya msikiti. Upande wa kulia kunaandikwa tamko la Allah, upande wa kushoto kunaandikwa Muhammadur Rasulullah. Haya maandishi baadaye akatolea maelezo kwamba watu wako ambao wanasema shirki na kadha na vitu kama hivyo. Sisi tuko upande huo, lakini haya kuhusiana na kuandikwa msikitini mbele ya msikiti, ndani ya msikiti mbele ya msikiti kuandikwa maandishi haya, wanachuoni wameeleza kwamba ni jambo ambalo lilikuwa hajathibiti na ni jambo ambalo sio katika taratibu za kujengwa kwa misikiti kwamba kuandikwe maandishi kama hayo. Kwa hiyo haya hatutaki kuyatolea maelezo kwa urefu sana, lakini jambo ambalo lilokuwa limenisukuma kuweza kutaka kumjibu na kumpa maelezo Sheikh Hamid Jongo ili maana yake apate kufahamu uhalisia yeye pamoja na wale ambao wanamsikiliza, kwa sababu maneno ambayo alikuja nayo ni maneno ambayo hayako sawa, ni maneno ambayo yalikuwa yapo kinyume na usahihi katika hali zote ambazo yeye alikuwa amezungumza. Ikiwa kwamba amesikia au amehadithiwa, maana yake amehadithiwa uongo, kwa sababu hayo maneno yamejaa uongo ndani yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza sisi, akatuambia kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, inatosha mtu kuwa ni muongo kuhadithia kila kile ambacho anachokisikia. Hadithi ipo katika Sahihi Muslim min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Sasa ima Sheikh Hamid Jongo amehadithiwa au katika kufuatilia kwake amefuatilia kwa wale ambao wenye kusema uongo, na yeye akazungumza jambo ambalo ndani yake kwamba halina ukweli kabisa. Na wanachuoni walipokuwa wakitolea maelezo hadithi hii wakasema kwamba fi hadha alhadithi yukhbiru an-nabiy, na katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatolea habari annahu yakfi al-insan min asbab alwuqu'i fi al-kadhib, annahu yakfi al-insan, kwa hakika inamtosha mwanadamu min asbab alwuqu'i fi al-kadhib, katika miongoni mwa sababu za kutumbukia katika uongo, an yatakallama, kuzungumza, wa yukhbira bikulli ma sami'ahu, na kutolea habari kwa kila kile ambacho anachokisikia, duna tamhis au tathabuti, pasi na kukifanyia uchunguzi kitu hicho au kukifanyia tathabuti kitu hicho, kama ambavyo alivyofanya shekhe wetu Shekhe Hamid Jongo hadana Allah wa iyahu. Lianna al-insana, kwa sababu mwanadamu yasma'u fil ada, kwa sababu mwanadamu kawaida kidesturi huwa anasikia as-sidqa wal kadhiba, anasikia alikuwa ya kweli na anasikia alikuwa ya uongo. Fa idha haddatha bikulli ma sami'a, basi atakapohadithia kila kile ambacho anachokisikia, faqad akhbara bikalamin fihi ba'dhu al-kadhib, basi kwa hakika mtu huyo anakuwa ametolea habari kwa maneno ambayo ndani yake kuna baadhi ya uongo. Liikhbarihi bima lam yakun, kwa kutolea habari kwake kwa yale ambayo yalikuwa hayapo kabisa. Hatta wa in lam yata'ammad alkadhiba, hata ikiwa kwamba hajakusudia yeye kusema uongo. Lianna alkadhiba, kwa sababu kusema uongo, wanachuoni wanasema kwa sababu uongo fil haqiqa, katika hakika, huwa alikhbaru an shay'i bikhilafi haqiqatihi, ni kutolea habari, kukitolea habari kitu kinyume na ule uhakika wake. Wa hadhihi da'watu nabawiyya ila tahari fi al-ikhbari, na hii ndio dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujihimiza katika jambo la kutolea habari katika uhalisia, yani habari ilivyo. Wa adamu nakli kulli ma yuqalu duna tamhis, na kukosekana kuna kili kila kile ambacho kinachosemwa pasi na kukifanyia uchunguzi na pasi na kukithibitisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ndani yake kwamba anaonyesha ni zajar, kugombeza ani tahdith, kuhusiana na kuhadithia bishaiin lam yu'lam sidquhu, kuhadithia kitu ambacho kilichokuwa hakijulikani ukweli wake. Bal ala rajuli, bali ni juu ya mtu an yabhatha fi kulli ma sami'a.
Ni kufanya pekuzi na kufanya tafiti katika kila kile ambacho anachokisikia. Asizungumze tu mtu kwanza, isipokuwa kwanza akifanyie upekuzi kile ambacho alichokuwa yeye amekisikia, kisha baadaye akisha kukipatia tathabutu ndio akiseme. Sasa Sheikh Hamid Jongo amekuja na maneno ambayo hayapo sawa kabisa ndani yake, maana yake yana uzushi ambao ulikuwa wawazi kabisa. Katika maneno ambayo alikuwa ameyasema Sheikh Hamid Jongo hadana Allahu wa iyahu, anasema kwamba kuna chipukizi. Hawa jamaa wanasema kiongozi atiiwe moja kwa moja, hata kama tunamuona pale kwenye television anazini, tunalazimika kumtii.
Sasa hawa jamaa wanasema kiongozi atiiwe moja kwa moja, sijui mnanielewa, Allahu aalam. Kiongozi atiiwe moja kwa moja hata kama tunamuona pale kwenye television anazini kwa muda wa nusu saa au saa nzima, lakini bado tunalazimika, wanasema wao bado wanalazimika kumtii kiongozi huyo. Hiyo chipukizi ipo.
Hao ni wafuasi wa shekhe mmoja huko Yemen anaitwa Madkhal.
Unaona, hao ni wafuasi wa shekhe mmoja huko Yemen anaitwa Al-Madkhali.
Wafuasi wake kawaseti hivyo taa ya kiongozi ya moja kwa moja hata ikiwa anazini.
Unaona, wafuasi wake kawaseti hivyo, ile taa ya kiongozi ni ya moja kwa moja hata kama akiwa anazini.
Haya maneno yana uongo na si maneno ambayo yalikuwa kweli. Kwanza inaonyesha wazi kwamba hizi habari ima amehadithiwa au kuna watu ambao wenye chuki na maulamaa ndio ambao wamezungumza habari hizo ambazo wakazusha uongo, na yeye akachukua uongo huo baadaye na yeye akauleta katika kwa wanafunzi wake akauzungumza uongo huo, na inaonyesha wazi kwamba hizi habari manake mwenyewe hazijui. Kwa mfano katika maneno yake amesema hao ni wafuasi wa shekhe mmoja huko Yaman anaitwa Madkhal.
Hao ni wafuasi wa shekhe mmoja huko Yemen anaitwa Al-Madkhali.
Anakusudia kwamba Sheikh Rabiu ibn Hadi al-Madkhal rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Shekhe huyu yuko Saudia, alikuwepo katika mji wa Madina, akaja Maka, akarudi tena Madina, akaishi katika mji wa Madina mpaka mauti yakamchukua, akawa yupo katika mji wa Madina. Na Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali ni katika maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa, kama vile Sheikh Al-Albani, kama vile Sheikh Ibn Baz, kama vile Sheikh Muqbil, kama vile Sheikh Ibn Uthaymeen na wengineo katika maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa. Sasa yeye anasema kwamba huyu shekhe huko Yaman.
Hao ni wafuasi wa shekhe mmoja huko Yemen anaitwa Al-Madkhali. Shekhe mmoja huko Yemen anaitwa Al-Madkhali.
Kwa hiyo hapa kwanza inaonekana wazi kwanza huyu shekhe kwanza hata kumjua hamjui yuko wapi. La kwanza amemwegemeza katika nchi za Yaman huko, na si uhalisia kwamba huyu shekhe yuko katika nchi ya Yaman. Lakini katika maneno yake haya amekuja kuzungumza msingi katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa au ya da'watu salafia, miongoni mwayo kwamba ni taatu ulatul amri, yani kuwatii wale viongozi. Na wanachuoni wanasema kwamba jambo la kuwatii viongozi, wanasema kwamba tajibu taatu waliyul amri almuslim fil ma'ruf, ni wajibu kumtii kiongozi ambaye alikuwa Muislamu katika yalikuwa mema, ai fima la yukhalifu amra Allahi wa rasulihi, maana yake ni katika yale ambayo yalikuwa hayakhalifu, haendi kinyume na amri ya Allah wala amri ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wala tajibu ta'atuhu fil ma'siya, wala si wajibu kumtii kiongozi katika jambo la maasiya, bal tahrum, bali jambo la kumtii kiongozi katika maasiya ni jambo ambalo kwa la haram, liqauli nabii, kwa kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam pale ambapo aliposema la ta'ata fi ma'siya, hakuna kufanyiwa utiifu kiumbe katika maasiya, innama ta'a fil ma'ruf, hakika utiifu ni kutiiwa katika yale ambayo yalikuwa mema. Hadithi ya Ali bin Abi Talib ambayo ipo katika Sahihi al-Bukhari. Ukienda katika Sahihi al-Bukhari hadithi utaikuta nambari 7257, na katika riwaya nyingine imekuja la ta'ata li makhluq fi ma'siyati Allah, Hakuna kutiiwa kiumbe katika kuasiwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hadithi ipo katika Mustadrak al-Hakim. Ukienda katika Mustadrak al-Hakim hadithi utaikuta 5870. Kwa hiyo msingi huu wa kutiiwa kiongozi anatiiwa katika wema, hatiwi katika maasiya. Lakini amekuja na maneno ambayo yalikuwa ya uongo kabisa kumzulia Shekhe Rabi ibn Hadi al-Madkhali kwamba yeye huyu shekhe amasetu wafuasi wake kwamba taa ya kutiiwa kiongozi ni taa ya moja kwa moja, hata ikiwa anafanya maasi ya uzinifu huyo kiongozi.
Wafuasi wake kawaseti hivyo, ile taa ya kiongozi ni ya moja kwa moja, hata kama akiwa anazini.
Sasa haya ni maneno ya uongo sana, na nitapenda kwanza kumwambia Sheikh Hamid Jongo na wale ambao walikuwa wanamsikiliza na wale ambao walikuwa na fikra kama za kwake yeye, uelewe kwamba katika watu ambao waliosimama imara katika msingi huu wa kuwatii viongozi katika yaliokuwa mema na kuto kuwatii katika yale ambayo yalikuwa maasi na kuelezea msingi huo, basi hakuna kama maulamaa wa ahli sunna wal jamaa akikiwemo Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, kwa maana maulamaa wa kisalafi akikiwemo Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Na kielimu, ikiwa kwamba mtu kweli amekaa kielimu, anapokuta maelezo kama haya ambayo yanaegemezwa kwa Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, basi ilikuwa kama mtu amejishughulisha na elimu, amekaa na elimu. Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, alim huyu min ulamai hadhihi ad-da'watu as-salafiyya, ameandika vitabu, kadhalika amefanya mihadhara. Watu walikuwa warejee katika mihadhara yake, warejee katika durusu zake ambazo tayari zimekuwa ni musajjala, zimerekodiwa. Wakati alipokuwa akizungumzia kuhusiana na taa hii, je, itapatikana kauli hiyo ambayo Sheikh Hamid Jongo anakuja kuizungumza na kumzulia uongo Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali? Haitopatikana. Kwa hiyo ikiwa haitopatikana kauli hiyo, maana yake kwamba haya maneno ambayo alikuja nayo Sheikh Hamid ibn Jongo hadana Allah wa iyahu ni maneno ambayo yalikuwa uongo, ni maneno ambayo yalikuwa hayako sawa, ni maneno ambayo yanatakana kwamba haya yaradiwe, yaelezwe, yajibiwe, yafahamishwe, ili maana yake pasije pakapatikana fahamu ambayo ilikuwa potofu, kuonekana kwamba wale masalafi ambao wao wamesimama imara katika msingi huu wa kuwatii viongozi katika yale ambayo yalikuwa mema na kuto kuwatii katika yale ambayo yalikuwa sio mema, yale ambayo yalikuwa maasi, kwamba viongozi wananasihiwa na kwamba wanaelekezwa na waachane na maovu hayo, ili watu wasije wakafahamu kwamba kufahamu kuliko kwa kubaya. Na ndio maana kwamba tukasema kwamba haya ni maneno ambayo yalikuwa hayako sawa, kwa sababu yanaelekeza na kuwafahamisha watu kana kwamba hawa ambao wao katika wanachuoni wao akiwemo huyu Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, na kuegemezwa kwamba ni wafuasi wa Sheikh al-Madkhali, kwamba wao kiongozi wanamtii moja kwa moja, hata akionekana kwamba anafanya uzinifu basi atatiiwa tu. Hili jambo si jambo ambalo liko la sawa. Sasa sisi tutamtaka yeye arejee katika mihadhara ya Sheikh Rabi, tutamtaka arejee katika durusu za Sheikh Rabi, arejee vile vile katika vitabu ambavyo Sheikh Rabi al-Madkhali ameviandika. Na Sheikh Rabi lahu muallafatun idda, ana tungo nyingi sana ameandika. Na hapa nitapenda kumsomea kitabu kimoja ambacho kipo mbele yangu hapa cha Sheikh Rabi kinachoitwa Al-Lubab min Majmu' Nasaih wa Tawjihat Sheikh Rabi lishabab, i'dad fadilatu Sheikh Al-Allama Ad-Doktor Rabi' ibn Hadi ibn Umairi Al-Madkhali rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kitabu hichi Sheikh Rabi alikuwa akieleza nasaha na taujihat akizitoa kwa vijana, na ukienda katika ukurasa nambari 243 tuangalie kweli Sheikh Jongo maneno yake yana ukweli au kwamba haya maneno ni maneno ambayo yalikuwa si ya kweli, ni maneno ya uongo. Na hatusemi kwamba yeye ni muongo, lakini haya maneno aliyokuja nayo yana uongo, hayana ukweli, hayapo sawa. Na ndio maana kwamba sisi tunayajibu maneno haya ili jamii isije kafahamu katika mweko huu ambao alikuja nao Sheikh Jongo hadana Allah wa iyahu. Sheikh Rabi Alipokuwa akielezea kuhusiana na alhukam, wale watawala, mahakimu wale, kuna maswali mengi aliulizwa, lakini katika maswali hayo akayajibu, akatolea jawabu nyingi sana. Mimi nitapenda kupasoma hapa katika ukurasa 243. Sasa kama Sheikh Jongo anavyo vitabu, basi atarejea katika kitabu hichi nilichokusha kumsomea, jina lake kinaitwa Al-Lubab min Majmu'i Nasaihi wa Tawjihat Sheikh Rabi lishabab. Katika ukurasa huo Sheikh Rabi anasema ar-rasulu amara bi ta'ati hukami almuslimin wa umaraihim maadamu fi dairati alislam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kutiiwa wale mahakimu wa Kiislamu, viongozi wa Kiislamu, wale mahakimu wa Kiislamu wa umaraihim, na viongozi wao, maadamu fi dairati alislam, madamu wapo katika daira ya Uislamu. Fa idha raa almuslimuna, basi wakiona Waislamu kufran bawahan indahum fihi min Allahi burhanun, ikiwa wataona Waislamu kwa huyo kiongozi kwamba ukafiri upo wazi wazi, maovu yapo wazi wazi, maasi yapo wazi wazi kwa huyo kiongozi, na wao katika ukafiri huo ambao walimuona nao kiongozi, maasi hayo walimuona nayo viongozi, wanayo hoja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Sheikh Rabi, yasughu lahum ibadu hadha alhakim, inafaa kwa wao kumweka mbali hakimu huyu, bisharti alla turtakabu mafasidu akbar min mafasidi baqai hadha alhakim, kwa sharti alla turtakabu mafasidu akbar, ili pasije pakapandwa na kufanywa mafsada ambayo yalikuwa ni makubwa zaidi, min mafasidi baqai hadha alhakim, kuliko mafsadi ya kubakia kwa kiongozi huyo au kwa hakimu huyo. Sasa haya ni maneno ya Sheikh Rabi ibn Hadi ibn Umair al-Madkhali rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, kwamba yeye hakubaliani kutiiwa kiongozi katika ukafiri, kutiiwa kiongozi katika maasia, kutiiwa kiongozi katika maovu. Sasa Sheikh Jongo yeye anasema kwamba huyu Sheikh Madkhali huyu yeye amewaseti wafuasi wake kwamba taa ya kiongozi ni ya moja kwa moja, hata ikiwa anazini, anaonekana kwamba anazini. Sasa huu ni uongo, haya ni maneno hayako sawa, ewe Sheikh Hamid ibn Jongo. Sasa ikiwa kama kuna mtu kakudanganya, mrejee mtu huyo akwambie ule uhalisia, au kwamba wewe unatakana uje sawazishe maneno haya, kwa sababu ni maneno ambayo umemzulia mmoja katika maulamaa wa ahli sunna wal jamaa, maulamaa wa da'watu salafia, na hali ya kuwa vitabu vyake vipo, na hali ya kuwa mihadhara yake ipo, na hali ya kuwa durusu zake zipo. Kwa nini wewe kabla kuzungumza usirejee katika mihadhara yake wakati alipozungumzia taati ulati al-amri, au usirejee katika durusu zake? Kwa nini usirejee katika vitabu vyake? Kuonyesha kwamba umechukua mahaba wa dabba, umechukua yaliokuwa ndio na yaliokuwa sio, kisha ukawa umeona kwamba uyazungumze mambo hayo. Kwa hiyo haya ambayo alikuja nayo ni maneno ambayo hayapo sawa kwa mujibu wa ule uhalisia ambao ulikuwa upo. Na jambo la kutiiwa viongozi ni jambo ambalo masalafi wanalizungumza kila siku, na katika msingi ambao ulikuwa wao wanaulingania katika kila siku, kwa sababu ni jambo ambalo limezungumzwa katika Qur'an, kama ambavyo yeye Sheikh Hamid Jongo alivyokuwa ametanguliza aya Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi ambao mloamini mtiini Allah na mtiini mtume wa Allah na wale ambao wenye amri, kwa maana watawala miongoni mwenu. Fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa kwamba mtazozana katika jambo, farudduhu ila Allahi war rasul, basi jambo hilo lirejesheni kwa Allah na mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi kweli mnamwamini Allah na siku ya mwisho. Dhalika khairun, kufanya hivyo ndio bora, wa ahsanu ta'wila, na ni katika tafsiri ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Hii ni aya ambayo maulamaa wa kisalafi wanaishi katika aya hiyo na wanalingania katika aya hiyo, akikiwemo Shekhe Rabiu ibn Hadi ibn Umair al-Madkhali rahimahullahu ta'ala rahmatan wasia, sio kama ambavyo alivyokuja kumzulia huyu Shekhe Hamid ibn Jongo kumzulia Shekhe Rabiu ibn Hadi al-Madkhali kwamba yeye amewaseti wafuasi wake Kwamba taa ya kiongozi ni ya moja kwa moja, hata ikiwa anaonekana kwamba kiongozi huyo anazini wazi wazi. Hili jambo si la sawa. Maulamaa walipokuwa wakiitolea maelezo aya hii, qala Ibn Uyayna, wakasema hivi akiwemo Ibn Uyayna, saaltu Zaida ibn Aslam anha, mimi nilimuuliza Zaid ibn Aslama kuhusiana na aya hiyo, ay an ulil amri fi hadhihi alaya walam yakun bil madina ahadun yufassiru alqur'ana ba'da Muhammad ibn Ka'b mithluhu. Anasema nilimuuliza kuhusiana na aya hiyo, kuhusiana na mtawala katika aya hii, hapakuwa katika mji wa Madina yoyote ambaye akitafsiri Qur'ani baada ya Muhammad ibn Ka'b mfano wake katika zama hizo ambazo yeye anaeleza maelezo hayo. Faqala, akasema iqra ma qablaha taarifu, akamwambia akamjibu soma yale au ile aya iliyokuja kabla yake utatambua. Faqara'tu, mimi nikasoma aya inayosema inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil 'adl. Faqala, akasema hadhihi fil wulati, anasema haya ni katika masala ambayo anazungumzia katika uongozi, katika watawala. Wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil 'adl, mkihukumu baina watu hukumuni kwa uadilifu. Kadhalika akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ulil amri ashabuhu wadauhu, anasema wale watu wake na wale ambao walikuwa wapo katika jambo hilo, wahumul ladhina ya'muruna an-nasa, na hao ni wale ambao wenye kuamrisha watu wema. Wadhalika yashtariku fihi ahlul yadi wal qudra wa ahlul ilmi, anasema na jambo hilo la utawala au uongozi ambao ulikusudiwa hapo ulil amri ambao imekuja katika Qur'an, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fihi ahlul yadi wal qudra, ndani yake tamko hilo wanashirikiana wale watu wenye uwezo na wenye nguvu, wa ahlul ilmi, na watu wenye elimu, wal kalam, na wale ambao watu ambao wenye uwezo wa kuzungumza maneno. Falihadha, akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na kwa ajili hii kana ulil amri sinfain, basi imekuwa ulil amri wapo katika mbea mbili au wapo katika aina mbili, alulamau wal umarau, ni wale maulamaa na wale ambao viongozi. Fa idha salahu salaha an-nasu wa idha fasadu fasada an-nas, anasema kwamba ni wanachuoni na wale viongozi wakitengenekea basi watu huwa wanatengenekea, na wakifisidika basi watu huwa wanafanya nini? Wanafisidika. Kadhalika al-Imam Shawkani akasema wa ulil amri humul a'imma wasalatin walqudatu wa kullu man kanat lahu wilayatun shar'iyya la wilayatun taghutiyya wal muradu ta'atuhum fima ya'muruna bihi wa yanhauna anhu ma lam takun ma'siyatan. Akasema kwamba hapo wanakusudiwa ni wale maimamu na watawala na wale makadhi na kila yule ambaye alikuwa kwamba ana utawala wa kisheria, sio kwamba utawala wa kunini wa katika mambo ambayo ya kumwasi Allah, katika mambo ambayo yalikuwa si sawa. Na makusudio kuwatii kwao ni katika yale ambayo wanaoamrisha yalikuwa yanaendana na Qur'ani na Sunna, na yale ambayo wanawakataza ambayo yanaendana na Qur'ani na Sunna, ma lam takun maasiyatan, madamu itakapokuwa kwamba sio maasia. Kwa hiyo jambo la kutiiwa viongozi ni katika msingi ambao maulama wa da'watu salafia, maulama wa ahli sunna wal jamaa, hili wameeleza kwa uwazi kabisa. Na yeye Sheikh Hamid Jongo anasema kwamba yeye ni katika ahli sunna wal jamaa. Sasa ahli sunna wal jamaa vipi ambaye kwamba wewe umekuja moja kwa moja ukazungumza maneno ambayo yanaonekana wazi kwamba maneno haya yapo kinyume na yale maneno ambayo alizungumza Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali kuhusiana na kuwatii viongozi? Kwa maana maneno haya ndani yake yana uongo na kumzulia uongo Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Kwa hiyo hii ni nasaha, kadhalika ni majibu kumjibu kuhusiana na maneno haya kwamba haya maneno ikiwa kuna sehemu umeyachukua, basi haya maneno ni maneno ya uongo, ni maneno ambayo hayana ukweli. Lakini ikiwa kwamba wewe ndo unaitakidi hivyo na unasema hivyo, basi itakuwa unajiingiza katika pahala pa kumzulia uongo Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Narejea katika vitabu vyake, utakuta msingi huo, namna ambavyo shekhe alivyokuwa ameuchambua na namna ambavyo alivyokuwa ameelezea kwa upana sana kwamba hakuna taa Katika kutiiwa kiumbe katika jambo la maasi. La ta'ata li makhluq fi ma'siyati llah, hakuna taa ya kutiwa kiumbe katika jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hatiwi kiumbe katika upande huo. Na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi na maelezo yako wazi, na hili ni jambo ambalo si la sawa ambalo alokuja nalo huyu Shekhe Hamid Jongo, na ni vyema kwamba kulirekebisha, aeleze wanafunzi wake kwamba ili jambo mimi nimelikosea na uhalisia wake hauko hivyo. Lakini chengine ambacho alichokuwa amekizungumza, wafuasi wa shekhe mmoja huko Yaman anaitwa Madkhal. Hii tushasema kwamba shekhe hayuko Yaman, shekhe alikuwa Saudia, aliishi katika miji ya Madina. Kuna kipindi akaondoka akaenda zake Maka, lakini baadaye akarejea Madina na akafia Madina, na yeye anasema nadhani yuko hai.
Lakini huyo mtu Al-Madkhali yupo tena, tunaona yuko hai bado.
Shekhe amekwisha kufa rahimahullahu taala rahmatan wasia, na ni katika maulamaa wa ahli sunna wal jamaa ambao waliosimama kisawasawa kulingania da'watu salafia, dawa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa bidii, kwa juhudi, na akatoa juhudi kubwa sana na akafa akiwa katika hali hiyo ya kulingania dawa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sasa akija mtu akimfanyia wadui shekhe kama huyo katika jamii hii na akaleta maelezo ambayo hayako sawa, ina maana kwamba lazima watu wasimame waweze kumtetea kutokana na yeye namna alivyokuwa amesimama kuhami mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali ni katika maulamaa ambao waliosimama kidete kisawasawa kwa bidii kubwa, kwa juhudi kubwa kulingania dawa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, da'watu salafia, na akafa akiwa katika hali hiyo. Neno wafuasi wa shekhe, hili neno tumezoea kusikia mara nyingi sana, wafuasi wa mtu fulani, wafuasi wa mtu fulani, wafuasi wa mtu fulani. Sijui wana maana gani, lakini ikiwa wana maana kwamba huyu shekhe anafuatwa kauli zake katika zile ambazo zilikuwa zimesibu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, hapa itakuwa sawa, sisi ni wafuasi wa shekhe. Lakini ikiwa kwamba ni wafuasi wa shekhe kwa maana hatuangalii usawa au hatuangalii kwamba kile ambacho kwa kimesibu, hapa atakuwa wao wanakosea, bali sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa maulamaa wao wamekuja kuutetea mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tumeambiwa kwamba turejee kuwarejea wanachuoni, na ndio maana tunamrejea Sheikh Al-Albani, tunamrejea Sheikh Ibn Baz, tunamrejea Sheikh Ibn Uthaymeen, tunamrejea Sheikh Al-Wadi'i, tunamrejea Sheikh Rabi Ibn Hadi Al-Madkhali, tunawarejea maulamaa wote kina Sheikh Saleh Fauzani, kina Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi na wengineo katika maulamaa wa dawa hii da'watu salafia, kwa sababu wao ndio wamesimama kisawasawa wakaulingania mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengineo wakafa katika hali hiyo, na wengineo wakazeeka wakiwa katika hali hiyo ya kulingania dawa hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tumeambiwa tuwarejee, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, tuwarejee wanachuoni kuwauliza ikiwa nyinyi kwamba hamjui. Kwa hiyo si sawa kusema kwamba wafuasi wa Madkhal, si sawa kusema kwamba wafuasi wa Al-Albani, si sawa kusema kwamba wafuasi wa Ibn Baz, si sawa kusema kwamba wafuasi wa kadha, isipokuwa ikiwa kwamba unakusudia katika zile fatawa zao na katika yale ambayo walikuwa wao wakieleza katika masala tofauti tofauti, katika kuwafuata katika masaili hayo ambayo yameshikamana na dalili katika Qur'ani na Sunna. Ikiwa unakusudia hivyo sawa, itakuwa ni hivyo. Lakini yeye mwenyewe shekhe endapo kwamba ataulizwa wewe una wafuasi, atasema mimi sina wafuasi. Yeye shekhe yote katika shekhe na katika maulamaa, ukimchukua alimu yoyote ukamuuliza wewe una wafuasi, atasema mimi sina wafuasi. Kadhalika na sisi kwamba hatuna kusema kwamba tunamfuata, isipokuwa sisi tunamfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Labda tuchukulia na kusudia ni katika wanafunzi wa Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali kwa kufuata zile kauli zao na kufuata yale ambayo walikuwa yako nayo, lakini kusema neno wafuasi wake kawasiti hivyo ni jambo ambalo kwa sila sawa, Kadhalika na hiyo ibara ambayo alisema mbele kwamba amewaseti katika taa ya kiongozi ya moja kwa moja hata ikiwa anafanya uzinifu, pia ni ibara ambayo ilikuwa si sawa, kwa sababu maneno ya Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali yako wazi, yanaonekana, yanajulikana, yapo ambayo yalikuwa yamerekodiwa akizungumzia kuhusiana na taa ya kuwatii viongozi katika wema na kutokuwatii katika yale ya maasi, yapo wazi na katika vitabu vyake pia hayo yako wazi kabisa. Ni vyema kwamba watu wakarejea katika vitabu vya mwanachuoni yote yule ambaye alosimama kisawasawa katika kutetea mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kwamba kumezuliwa jambo dhidi yake, basi watu warejee katika mihadhara yake, warejee katika durusu yake, warejee katika vitabu vyake, ndiyo watabainikiwa na uhalisia wa yale ambayo yanayozungumzwa. Je, kwamba yana ukweli au kwamba hayana ukweli? Kwa hiyo kwa haya ambayo alikuja nayo Sheikh Hamid ibn Jongo hadana Allahu wa iyahu, ni maneno ambayo hayana ukweli, ni maneno ambayo ya uongo, ni maneno ambayo hayapo sawa kabisa, bali ni maneno ambayo yanakwenda kinyume na maneno ya Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Lakini vile vile akiwazungumza wafuasi akikusudia manake hawa wa as-salafiyun ambao wao yantasibuna ila ittibai salafi, wanajinasibisha katika jambo la kuwafuata as-salafi salih, akiwa na maana kwamba kwa sababu pia wanakuwa wanarejea katika fatawa za Sheikh Rabi kama ambavyo wanarejea katika fatawa za Sheikh Al-Albani, kama wanavyorejea katika fatawa za Ibn Baz, kama ambavyo wanavyorejea katika fatawa za maulama wengine kina Sheikh Ibn Uthaymeen, kina Sheikh Al-Wadi'i, kina Sheikh Saleh As-Suhaimi, kina Sheikh Saleh Fauzani, kina Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, kina Sheikh Suleiman Ruhaili na wengineo katika maulama wa dawa hii, akiwakusudia kwamba hawa wafuasi hawa wao ndo wanafuata maelezo hayo. Hayo ni maelezo Sheikh Hamid Jongo aliokuja nayo wewe. Hayo sio maelezo ya wanachuoni wa kisalafi, wala si maelezo ya Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali kama ambavyo wewe unavyodai. Kwa hiyo huu ni uongo, katika haya maelezo kuna uongo, na unatekana kwamba wewe ujizungumze mbele ya wanafunzi hao hao kusema kwamba maneno kumbe maneno yalikuwa si ya kweli, ni maneno ya uongo, ili wanafunzi wajue kwamba kumbe haya maneno hayako sawa. Umemzulia uongo shekhe. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa sila sawa, na mtu siku zote akirejeshwa katika haki anatakana arejee, kwa sababu kurejeshwa katika haki ni jambo ambalo lilokuwa lina fadhila. Atamassuku bilhaqi fadhila, jambo la kushikamana na haki kuna fadhila, ni jambo ambalo lenye fadhila, ni jambo ambalo kwa bora. Rejea katika usawa, ueleze wanafunzi kwamba jamani, nilikwambieni kwamba Sheikh Rabii kwamba yule shekhe mmoja Rabii ana msimamo huu na wafuasi wake amewaseti wako hivi hivi, kumbe yale maneno si sawa. Na mimi naogopa kuja kuingia katika hadithi ya Mtume swalla salam, kafara bil mar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a. Waeleze wafuasi wako hivyo ili wajue kwamba haya maneno ni maneno ambayo kwa si sawa. Kwa hiyo tumeonelea kuyazungumza haya ili manake watu wapate kujua usawa na wapate kurejea katika haki na epukane na batil na wakae katika usawa, kwa sababu ni maneno ambayo hayako sawa, ni maneno ambayo yakuzuliwa wanachuoni, na wanachuoni ndio warithi wa mitume kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, alulama warathatul anbiya, wanachuoni ni warithi wa mitume. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama wa innama warathu alilma faman akhadhahu faqad akhadha bihadhin wafir. Kwamba mitume hawajarithisha wao dinari wala dirham, na wamerithisha elimu. Yule ambaye atakayechukua hiyo elimu basi amechukua sehemu kubwa ya elimu. Na wanachuoni wao ndio warithi wa mitume. Tunapoona kwamba mwanachuoni yote amezuliwa uongo na akasingiziwa uongo, basi ni vyema kwamba sisi kuihami ile heshima yake na kuwarejesha watu katika usawa, kwa sababu yale ambayo walikuwa wamezuliwa maana yake ni kusemwa kwamba haya ndio ambayo alikuwa ameyaeleza huyu mwanachuoni, na hali ya kuwa kwamba hajaeleza mwanachuoni huyo. Kwa hiyo si sawa kumwegemezea mwanachuoni maneno ambayo alikuwa hajayasema. Wallahu aalam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie haya iwe katika mizani ya mema yetu siku akutana naye Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.